Yupo 10:36 Mathayo.
10
10:36 Mathayo.
Inasema 10:36.
Yohana 10:36. Soma tu mpe kashikashi.
Inasema 10:36.
36 Yohana.
Inasema Yohana 10:36.
Twende.
Inasema, je, yeye ambaye Bwana alimtakasa
Twende. Yesu anauliza Mafarisayo, yeye ambaye Bwana alimtakasa, ndio ninyi mnamwambia kwa nini?
akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema, kwa sababu nalisema, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Rudia. Ate. Aha. Ni mpe.
Asante sana, asante sana. Yaani mwalimu ungekuwa mtu mkweli, subiri basi, ngoja ngoja kwanza.
Unajua nimekujibu. Nimekujibu, sijakujibu.
Ungekuwa mkweli haya
Unajua sasa ukianza kuhoji ukweli wangu na nishakujibu, ungetoa uongo wangu kwanza.
hii brother, sasa nakupa uongo wako wewe na Yesu, nani mkweli?
Toa uongo wangu. Nitoe, toa. Si ni Yesu?
Yesu ni mkweli?
Kabisa.
Yesu ni mkweli?
Kabisa.
26:62.
Mpatie. Kitabu gani? Mathayo 26:62. Haya, songeni msikie vituko leo kwa uwanja. Songa tu.
Inasema 26.
Na utayarishe Mariko tuone.
Natunyonga. Inasema 26.
Bwana, hiyo speaker ndio inatupatia sauti hiyo.
Inasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia pa Pilato.
Aha. Aha. Saidie simu yako mtumishi. King James yako. Wakamkusanyikia halafu. Aha. King James. Wewe sema tu yule atampatia kwa.
Inasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka ya kwamba yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku ya tatu nitafufuka.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Hata
Mwalimu anasoma nilichompa ama anasoma za kwake?
Unajua sijui ni andiko gani umempa mimi.
Nimesema Mathayo 26:62.
20 Haya, mpe wewe ndio uko karibu na wewe. Unajua mimi niko mbali.
Yeye anataka kunisomea vitu ambavyo viko ili mkuje mjenge hoja yenu.
Wewe usituwekelee maneno. Unajua mimi siko hapo. Mimi siko hapo. Si wewe ndio uko na yeye, unaweza kurekebisha. Sasa ukisema anasoma na mimi Waislamu tumewajua. Mko na mambo mengi. Sasa mimi niko hapo ama ni yeye ako hapo na wewe?
Inasema
Kwa nini unanishuhudia uongo?
Si mimi nimepeana hapa andiko.
Si wewe ndio uko na yeye, simrekebishe hapo.
Sasa nitamrekebisha wakati wewe unamsikiliza ujue wakati ni mimi nisema nini.
kwani yeye anajua andiko yenye nafaa kusoma?
Si mimi ndo nimekupatia andiko.
Haya, mpe mai. Mpe mai.
Nisomee 26:62.
26:62.
Soma, wacha asome, wacha asome.
Wacha mwingine basi asome.
Soma, soma, soma. Patia some.
Wacha mwingine asome. Maana unaona huyu atakukoroga. Wacha mwingine asome.
Na msonge mbele ya kamera bana, mnanizuia. Na utundo hii kitu itabidi.
Kisha hapo
Sijui
kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Halafu
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Unaendelea? Yesu akamwambia, wewe umesema.
Endelea.
Sawa sawa.
Yesu akasema, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume
Kwa Mungu.
wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Shika, shikilia,
Asonge gari ipite. Swali ni gani?
Haya, brother, ile andiko la ukweli la urongo.
shikilia simu.
Ile andiko. Ile andiko ni la ukweli
Yesu amesema tangu sasa mtamwona mwana nani?
wa Adam.
Alisahau kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu.
Mpe.
Haya.
Simpe.
Hapo hapo ndio tuko.
Nini wewe? Sasa ni nini? Mathayo 16. Songa wewe, toka. Toka. Maana sauti yako iko tu. Yaani leo hiyo kiti itakuchoma pole pole tu. Mathayo 16:13.
16:13 inasema
Yesu ngoja, Yesu anajua yeye ni mwana wa Adam, si ati ajui. Yesu ni mwana wa Adam maana amepitia kwa laini ya Mariamu, amekuja kama sisi. Soma hiyo.
ngapi?
Mathayo 16:13.
16:13.
Twende.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani?
Aka. Aha. Si ndiye alijua ni mwana wa Adam?
Kabisa.
Endelea.
Inasema wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo manabii.
Nini? Ndio. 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 Soma.
Akasema, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Maliza.
Simoni Petro akajibu akasema,
Ninyi mnasema huyu mwana wa Adam ni nani?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana aliye alikosea, twende. Ngoja, ngoja wewe, ngoja.
Inasema
Ngoja. Alikosea kusema huyu mwana wa Adam ni mwana wa Mungu. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nini? Kwa nini? Bali baba Yesu ako wapi?
Mbinguni, mwana wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ni mwana wa nani? Mpe.
Brother, ili andiko liko sawa kabisa. Tatizo ni wewe ndio kosa kuelewa Kiswahili. Kwanza, hizi ni habari Yesu anahojiana na wale jamaa, sawa? Aliyesema Yesu ni mwana wa Mungu, ungemaliza chini tumsikilize nani aliyesema.
Mwenye alisema.
Sio Yesu alisema.
Kwa hivyo Yesu hajawahi kusema yeye ni mwana wa Mungu.
Sio Yesu mwenyewe alisema.
Subiri.
Nitolee andiko kwa ushahidi kama nilivyotoa mimi.
Yesu. Yesu.
Brother, tulia kwanza. Usinipeleke unavyotaka wewe kwa sababu hiki kitabu mimi nataka unitolee ushahidi kama nilivyotoa mimi.
Uliza swali.
Yesu anasema tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu. Nataka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe.
Mpe.
Hii uliyotoa katika 13, hii uliyotoa 13 hiyo turudie, tuanze mwanzo mpaka tuimalize, kama wewe ni mkweli kweli.
Mpe. Mpe. Mpe mic.
Haya ndio hapo, kwani mimi niko mbali?
Mpe Yohana 9:35.
Rudie Mathayo.
9
Si unataka andiko Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Mathayo.
Mpe Yohana 9:30. Wewe soma Yohana 9:35.
9. Inasema 9 9:35 Yohana.
Yohana 9:35. Alafu ukuje mapema kesho. Soma hiyo.
Yesu akasikia ya kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona akasema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Wame. Alafu Yesu alipomwona huyu aliyekuwa kipofu akasema, Yesu anauliza huyu alipona kipofu, wewe unaamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Kipofu sasa huyu alipona, anajibu Yesu anasema, huyu mwana wa Mungu ni nani?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Tuone Yesu atasema ni nani.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye
Aha. Umemwona? Ana ndio. Kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa unataka nini ingine?
Yaani angalia brother, hii mimi nimetoa andiko moja.
Wewe unataka nini?
Subiri kwanza.
Wacha tukuelewe.
Alafu hao wenye kupiga makofi waambie wasubiri kwanza.
Wacha tukuelewe. Tunataka kuelewa. Tunataka kukuelewa.
Mimi nimetoa andiko moja tu peke yake. Andiko lenye nimetoa sasa hivi wamenitolea maandiko matatu. Bimaana haya maandiko ninayozunguka nayo ni maneno ya watu. Nimekuambia urudi katika ile 20 ile 13 uliyoitoa wewe.
Ati maneno ya watu.
Subiri kwanza.
Maneno ya watu.
Nimesema hivi, mimi nimetoa andiko moja nikasema Yesu mwenyewe anajishuhudia kwamba anasema yeye ni mwana wa Adamu.
Maneno ya watu. Na hapo amesema nini?
Alafu sasa hivi wewe ukakuja ukatoa katika 13, mbona hutaki kuturudi pale?
Hapo amesema nini?
Unakwepa nini?
Mpatie nikuonyeshe.
Mbona hutaki uturudie?
So mpatie nikuonyeshe mbona.
Hivi hivi ndio unadanganya hapa watu.
Mpe, mpe.
Haya.
Mpe. Unadhania Biblia inasomwa kama Korani kule msikitini? Soma hiyo. Biblia inasomwa aje? 7:27 Mhubiri. Inasema huku, subiri nikufundisha kusoma Biblia.
Mbona hutaki?
Biblia isomwe kama Korani, na kesho kuja mapema kama wewe ni mkweli. Kesho kuja mapema kama wewe ni mkweli. Ngoja, Biblia inasomwa aje?
7
Biblia isomwe kama Korani, soma usikie.
7
Rafiki, sikiza, sikiza mbinu ya kusoma Biblia kwanza. Sikia mbinu. 7:20, wachana na maiki. Wachana na maiki wewe. 7:27 Mhubiri.
inasema 7,
Tukitaka jumla, si usubiri 7:27.
inasema 7:27.
Na kama wewe uko na ukweli kuja mapema kesho. Kama uko na ukweli kuja mapema. Soma.
Tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo na kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla
Tazama nini? Kwa kulinganisha hili na hili. Kwa hivyo hatuwezi kusoma Yohana peke yake, si tunalinganisha.
kabisa.
Qur'ani ndio unasoma hivyo msikitini, hapa tunalinganisha. Niulize swali.
Brother, mimi hata haina haja kuuliza swali kwa sababu sikuulizi swali, subiri, ni mimi maoni tunapeana.
Hebu niulize swali.
Kama ungelikuwa mkweli,
Usipeane maoni kwa hii mkutano, kuja kesho.
nasema nakwambia, kama ungelikuwa mkweli ungerudi ile 13 alafu udhibitisha watu ni kitu gani ambaye ilikuwa inaeleza, na huyo aliyemsema Yesu ni mwana wa Mungu atungelijua ni nani.
Niko na kweli. Haya, mpe. Mpe. Simpe mic. Haya, peana mic, peana mic.
Lakini kwa nini?
Chukua mic msomaji.
Kwa sababu unajua kweli uliko pale, hutaki kurudia.
Chukua mic. Chukua mic. Sasa wewe unaamini Biblia ama Qur'an?